Naitwa Naibu Kamishna Kennedy Komba, ndiye mkuu wa Chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Dar es Salaam. Chuo hiki kina kozi mbalimbali, kozi za muda mfupi, muda mrefu na muda wa kati. Kwa mwaka jana wakati wa maonyesho tumejifunza mambo mengi ambayo kutokana na maonyesho yanavyoendelea tunapita katika mabanda mengine kuona uboreshaji wa namna mbalimbali. Kwetu tunapata challenge kutoka kwa wale ambao wanakuja kuangalia katika banda letu. Kama unavyofahamu, hapa kuna vyuo vikuu na kuna wananchi ambao wamehamia hapa. Kwa hiyo wanauelewa mpana. Kwa hivyo wanapokuja kututembelea wanatoa maswali ambayo yanatufanya sisi kuboresha mara kwa mara mitaala yetu kutokana na hitaji lililopo mbele yetu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maonyesho haya yanatusaidia sana katika maboresho ya haja halisi ya wananchi kwa ujumla wake.
Sawa, Dodoma limekuwa jiji na tuna miji mingine ambayo ni mikubwa. Una ushauri upi kwa watu ambao wanahamia kwenye miji mikubwa na wanafanya ujenzi ambao pia unaweza kuwa labda haupo salama, hawajapita fire, hawajapita sehemu ambayo inaweza ikawaelekeza nini cha kufanya ili majanga ya moto yakipatikana waweze kujikinga?
Kwanza niipongeze serikali kwa kuamua kuhamia Dodoma. Hivi kutakuwa na maboresho makubwa namna ya kujenga mji huu uwe wa kisasa. Na bahati njema miradi yote inayoendelea ya ujenzi tunahusishwa kikamilifu, yani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahusishwa kikamilifu juu ya kuboresha miundombinu ya kuzima moto na kufanya maokozi kwa ujumla wake, kwa maana ya kuwepo kwa fire hydrant, yani visima vyetu vya kuchukulia maji ya kuzimia moto. Kwa hiyo kila maeneo visima hivi vinatengenezwa kadiri ya mji unavyozidi kupanuka, na vile vile majengo yanayojengwa yawe ya watu binafsi, ya serikali na kadhalika, yote yanapitia kwa kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dar es Salaam, na pale kuna wataalamu ambao wanasoma ramani zake na kutoa ushauri hilo jengo liwe na sifa gani, ili watu watakaokuwa wanakwenda kutumia basi wawe salama dhidi ya majanga ya moto na maokozi. Kwa hiyo niipongeze serikali na niwapongeze wananchi ambao wana tii sheria bila shuruti.
Sawa, tukiachana na hilo ambalo umelizungumzia, turudi kwenye chuo. Mwanafunzi anapokuja kusoma kwenye chuo chenu, chuo ambacho wewe unakisimamia, anaondoka na kitu gani cha ziada ukiachana na mafunzo ambayo ameyapata? Au unaweza ukamwambia nini mwanafunzi ambaye anatamani kuja kusoma kwenye chuo chenu?
Chuo hiki tunachukua raia na askari, na naposema askari, askari wa majeshi yote. Na chuo hiki kinachukua raia pia. Tunapompokea huyu kijana tunamwandaa kwanza awe katika soko la ajira, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuna majengo ambayo au kuna viwanda au kuna migodi au kuna majengo marefu ambayo lazima katika jengo hilo pawepo na mtaalamu wa zimamoto na uokoaji. Hivi tunapowaandaa hawa vijana, kwanza wanaingia katika soko la ajira moja kwa moja, kwa sababu anapokwenda kuomba moja kwa moja anaajiriwa kama safety manager, na chuo hiki ndio chuo pekee ambacho kinafundisha juu ya masuala mazima ya zimamoto na uokoaji. Hilo la kwanza. Pili, licha ya kuingia kwenye soko la ajira moja kwa moja, yeye mwenyewe atakuwa na ujuzi wa ziada licha ya elimu yake, awe amemaliza chuo kikuu, awe amemaliza form 6 au form 4 au hata darasa la 7, anapokuja kusoma kwetu hizi kozi fupi, basi anazidi kuwa na uelewa mpana juu ya kukabiliana na majanga ya moto hata kule anakoishi au hata kule anakofanya kazi.
Kwa Kuna mtu anaweza kuwa na wasiwasi labda ana degree labda ya sheria au amesoma masomo mengine lakini au amesoma kozi nyingine, anaweza kuwa na wasiwasi kwamba yeye hawezi tena kwenda kusoma kozi hii ambayo ya majanga hasa zimamoto. Unazungumza naye kijana wa namna hiyo, unaweza kumwambia nini?
Kwanza niseme kwamba ili huyu kijana aweze kuingia kwetu hasa kwa ngazi ya certificate, lazima awe na pasi 4. Kati ya hizo lazima iwe pasi moja ya masomo ya sayansi, kwa sababu masomo tunayotoa mengi yanaendeshwa kwa kubase sayansi zaidi. Yeah. Na hii certificate lazima awe amemaliza form 4, na kama nilivyosema awe amesoma masomo 4, na moja kati yake lazima awe amesoma somo la sayansi, yaani awe amefaulu somo la sayansi. Na kwa wale waliomaliza diploma na degree, hawa moja kwa moja anakuja kusoma ordinary diploma ambayo ni NTA level 5 na 6. Yeah. Sasa huyu anapokuja moja kwa moja anakuwa tayari amevuka masomo yake ya juu. Kwa hivyo anaporudi huku kuja kuchukua ordinary diploma, yani kama anaongeza ujuzi, kwa hiyo kwake inakuwa rahisi kukopa na sisi moja baada ya kingine. Kwa hiyo yeah.
Labda uniweke sawa hapo afande.
Ndio.
Kama ana diploma na anakuja huku au ana degree anakuja huku, haimaanishi alisoma masomo gani.
Ndio. Haijalishi hilo, haijalishi.
Okay.
Haijalishi kwamba alisoma masomo gani.
Zungumza basi na wanafunzi ambao wanatamani kuja kusoma kwenye chuo chako.
Yeah. Niseme tu kwamba kwanza niwakaribishe tangu hapa katika banda letu, tutakuwa tunatoa fomu za kujiunga moja kwa moja, na pia wanaweza kuingia kwenye tovuti yetu ya chuo wakapata kila kitu huko na kufanya usajili na kila kitu. Wanaweza kukamilisha mambo yao hapa katika banda letu. Lakini hata hivyo chuo chetu kiko pale Dar es Salaam, kona ya Muhimbili, kati ya wanaita fire. Kwa hiyo ukifika hapo unaweza kupata huduma zote. Na vile vile kwa wale ambao wanataka kusoma NTA level 5 na 6, basi mchakato wake tayari umeshaanza, na mwaka huu tutaanza kutoa kozi hiyo ya NTA level 5 na 6. Tunawakaribisha sana na nashukuru kwamba hata wale ambao tayari wamemaliza certificate wameshapata fursa za ajira na wengine hata kujiajiri wenyewe kwa ajili ya kuuza vifaa hivi vya tahadhari na kinga ya moto.
Nchi yetu inazidi kukua na watu sasa hivi tuseme tunaweza tukasema kila mmoja anatamani kwenda kusoma fani tofauti tofauti. Na nyie mnasema mpo Dar es Salaam, mnajipambanua vipi sasa kuweza kuwafikia au kuifikia mikoa mingine?
Yeah. Chuo kiko Dar es Salaam. Kwa kozi fupi huwa tunakwenda kufanya katika mikoa kikanda. Nikisema hivyo nina maana ya kanda kaskazini, kanda kusini, kanda ya ziwa, kanda magharibi. Tunazipanga zile kozi fupi fupi ambazo zinachukua kati ya siku 3 mpaka wiki 2 kadiri ya hitaji katika mkoa ule husika. Kwa hivyo tunashirikiana bega kwa bega na makamanda wa zimamoto walioko katika mikoa hiyo. Wao wakisha organize, sisi tunakwenda kule kutoa elimu kama nilivyokueleza ya muda mfupi ya.
Usisahau kusubscribe channel yetu.